Mke wangu usipokee simu, kimenuka. Mama na yule Ebitoke wangu wamekuja kwa jamaa
Sikia basi, nakuomba uzime kamera.
Yaani mie Bitoki.
hajamaliza. Kwa huyu dada Ebitoke.
Sasa tunaongea lakini naomba uzime kamera.
Huyu ndo dada Ebitoke.
Naomba uzime kamera. Naomba uzime kamera.
Ah, ngoja kwanza, huyu dada ndo namuita Ebitoke.
Hapana. Naomba uzime kamera.
Ebitoke nani? Ebitoke mimi.
Bro, zima kamera.
Au Ebitoke mama yako, Ebitoke nani? Mimi ndo Ebitoke.
Hamna bro. Hamna.
Ebitoke nani wewe umeandika message?
Okay, sawa, nakubali yote lakini naomba uzime kamera kwanza.
Ebitoke nani? Sema kwanza.
Hamna,
Umemaanisha nani Ebitoke? Si hapa umeandika na huyu Ebitoke wangu.
hamna bitoki.
Asoma umetoa, umecancel.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Tunamsubiri jamaa afike. Akishafika kila kitu kitakuwa sawa. Mama usilie bana. Poleni bana jamani, poleni.
Brown amekosea sana yani.
Amekosea bana. Shori pole.
Yaani ni aibu jamani.
Da.
Namfanyia vitu vyote lakini sasa haoni yani.
Kwa hiyo kuna vitu vingi umeshamfanyia. Inawezekana zaidi ya huyo mshangazi.
Vitu vingi tu labda nimemnunulia mimi.
Hii simu amemnunulia nani? Hii simu umenunua wewe? Kweli?
Yaani imagine babangu alinipa hela ninunue simu ya iPhone. Lakini mimi nikanunua nikampatia yeye, mimi natumia Samsung.
Ah, yani wewe ulitakiwa ununue iPhone ukanunua ukampa yeye ukakubali kutumia Samsung. Bana dada alijitoa kimaso maso, hela ambayo alipewa na baba yake anunue iPhone atumie, alinunua akampa bwana wake, afu anatumia Samsung. Mwisho wa siku amepigwa tukio. Meneja Selenge, tunamsubiria jamaa afike, akishafika tutaendelea. Piga. Bana jamaa alipiga lakini mama hakuiona kama amebipu hivyo, kwa hiyo anampigia yeye tujue amefika wapi. Kama amefika ingie. Weka loud speaker mama yangu tafadhali.
Halo mama.
Umefika hapo?
Ya mama, nishafika hapa.
Umeuona huo mnara?
Mnara, kuna mnara.
Hapo kuna nyumba nyeupe pembeni yake.
Ndio.
Ina geti jeusi.
Okay, nishaiona mama.
Ingia moja kwa moja huku ndani.
Niingie ndani mama. Haya mama.
Mama tafadhali, akifika sasa naomba usiwe na hasira. Usiwe na hasira. Naomba uwe mtulivu, tumsikilize yeye atakachokisema. Meneja Selenge, kuna muhimu hapa huyu dada kutoka? Abaki eh? Ah, sawa. Sio jamaa akimwona atakimbia? Haya, sawa. Bwana meneja Selenge amesema wote wabaki, yani kama mbwai na iwe mbwai. Bana jamaa anaingia, wewe namsikia eh? Karibu brother. Karibu tu, ingia ndani, hamna shida. Karibu, karibu, karibu kaka. Ah, karibu, usio na wasiwasi kaka. Karibu kae hapo.
Kaa hapo.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Fresh.
Sawa. Mimi naitwa Ivan, sijui ushanifahamu
Hapana.
au nijui kabisa.
Yeah.
Na hujawahi kuniona. Sawa. Basi mama yako ndo amenituma nikuite, ana jambo la kukuambia. Kwa hiyo msikilize mama hapa. Mama, huyu unamfahamu hapa? Huyu dada unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Anaitwa?
Ni mpenzi wangu.
Ah, ni mpenzi wako.
Yeah.
Sawa. Alafu kuna hii simu hapa unaifahamu?
Ndio naifahamu.
Ni simu yako, si ndio?
Ndio.
Basi utaipata, hamna shida, wala haijaibiwa wala nini. Msikize mama hapa. Au mara mwisho uliacha wapi?
Brother, niache kwanza.
Ha?
Hiyo simu ya kwangu mara mwisho nilikuwa nayo nyumbani kwa mpenzi wangu.
Ikawaje sasa, mbona huna nayo wewe? Umekuja bila hii simu.
Story ndefu.
Sawa. Mama, kazi kwako mama.
We Brown, hivi una tabia gani siku hizi?
Tafadhali supervisor, nilikuwa naomba uoshe taa kama umeme upo. Tuendelee.
Umemfanya nini mwenzio? Naomba unijibu. Kwa sababu huyu mwenzio amenipigia simu toka jana kwamba ana shida na wewe, na jana wewe ulivyokuja nyumbani hukusema chochote. Ukakaa kimya. Sasa hapa amekuja mwenzio kulalamika. Alafu wewe unanyamaza kimya, yaani kama vile uelewi chochote kinachoendelea. Mlikuwa mnagombania nini? Ulimleta mwenyewe nyumbani kwangu na kunitambulisha huyu ndio uliomchagua, ndio mpenzi wako. Leo hii mwisho wa siku nakutana na vitu vya ajabu hapa. Kitu ambacho hata mimi mwenyewe sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu siku moja kwamba kitakuja kutokea kwa mtoto wangu leo mzaa. Nimekuwa nikisikia tu kwa watu, eh? Leo hii kweli bwana kunifanyia hivi mimi, unanivua nguo unaniacha au wewe mtoto?
Kwani nimefanyaje mama?
Chukua, hebu mngempa leo simu, maana mimi nasikia sasa natamani hata nimpasue sasa hivi huyu mtoto.
Mambo gani haya?
Toa loki hapa, toa loki tupate picha zile ambazo yuko na mama mshangazi wake.
Sasa nini na bro?
Eh?
Vipi? Mimi nimeitwa na mama je kuchukua mzigo. Vipi tena mama?
Basi ungemuuliza mama yako mzigo uko wapi?
Hii ni simu yangu. Nataka muangalie ndani vitu vinahusu nini? Vinakuhusu nini hasa wewe?
Basi samahani kaka, mimi nimekosa.
Hebu muangalie anavyokosa heshima.
Tena uwe na adabu.
Nimekosa.
Unasikia?
Hapana mama, mimi simu yangu. Sasa simu yangu nataka mkague muangalie nini mama?
Imeshakaguliwa. Tulikaguliwa mara ngapi? Imeshakaguliwa kila kitu. Sasa nisikilize. Hapo ulipo mpaka hapo tayari ushahidi ushauona, kila kitu umeshakiona.
Huyu ni nani Brown? Nimekuuliza tokea jana.
Nisikilize. Mimi sihitaji kupoteza muda hapa. Naomba uniitie huyo bibi yako. Mwite huyo bibi yako hapa, nataka nimuone. Kabla sijachukua hatua yoyote nakwambia Blagu.
Niambie mama kufanya nini hiki? Nini mama ukifanya? Umeona mimi haitoshi uje kuniharibia kwenye familia yangu sasa, ndio? Nah.
Brown, ngoja kwanza tuongee kama wanaume. Huyu binti unampenda au umpendi?
Nampenda sana, nampenda.
Na vipi kuhusu huyu mama hapa ambaye upo naye kwenye picha?
Hapana, huyo ni mama na rafiki yangu, hamna chochote.
Sasa mbona unashika picha unapiga naye picha umemshika kiuno? Huyo rafiki yako anajisikiaje?
Ni mama rafiki yangu, hizo zilikuwa picha tu basi, ndio kumtembea rafiki yangu akampa picha za mama yake basi.
Nionyeshe hizi picha kwenye screen pale watu waone zilivyo. Alafu wao watusaidie kusema kwamba ni mama rafiki yako. Nionyeshe.
Hamna, hizo ni picha za rafiki, mama rafiki yangu.
Basi mimi nazionyesha pale kaka. Naomba utoe loki tuzionyeshe.
Acheni msionyeshe basi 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 basi.
Basi sema ukweli ni nani?
Ni mama rafiki yangu, ni mama rafiki yangu.
Toa loki tuzionyeshe. Watazamaji, nataka nionyeshe hizi picha muone kama hizi kweli mtu mama rafiki yake anaweza kupiga naye picha.
Password yangu umejuaje? Tuanze kwanza hapo. Password yangu umejuaje kwanza?
Hilo sio la muhimu kwa sasa.
Wewe mtoto. Mimi sitaki mambo mengi hapa.
Mama nikosea mwanamke mama wewe.
Nisikilize, na wewe pia umenikosea sana. Tena usije ukamshutumu huyu mtoto. Unanielewa wewe?
Brown kaka, una mahusiano na huyu mama ambaye upo naye kwenye picha au una mahusiano naye?
Kaka, mimi sina mahusiano wote, nilipofika hapa moja kwa moja nimekwambia dadangu, sima ni mpenzi wangu.
Ah, namaanisha huyu wa kwenye picha.
Sikia, mimi na mpenzi mmoja tu, ni mpenzi wangu hapa.
Sasa unapigaje picha na huyu mama unamshika kiuno hivi?
Sio, hiyo picha imekosewa basi.
Kaka, mimi naomba tuwaonyeshe.
Au AI?
Msionyeshe kitu, msionyeshe kitu chana.
AI.
Hamna.
Kwa nini unasema uongo Brown?
Hebu tuoneshe hii picha, hebu tuoneshe. Tuoneshe.
Msionyeshe mama, mama nakuomba mama.
Nisikilize kwa makini.
Please mama nakuomba mama.
Nisikilize. Mimi si ndo mama yako aliyokuzaa.
Mama naomba.
Huu upuuzi wote huu mzigo mzito unaopata ni mimi. Mimi ndo unanitia aibu. Nimekupeleka chuo usome, unaenda kupuyanga puyanga. Nikaona mwanangu asije akapata shida, umemleta huyu binti, nikakukubalia. Leo hii unakuja kuwa na mabibi kama hawa. Yaani hivi unaniweka kwenye hali gani mimi? Wewe una akili kweli wewe? Kuna nitia aibu kiasi hiki?
Stop camera.
Ha?
Naomba stop camera.
Nifanyaje?
Naomba stop camera usirekodi.
Aseme, yani ninachotaka mimi ni aseme. Na mlete huyo mtu hapa. Nataka hapa aje hapa huyo bibi. Sasa hivi mlete hapa.
Anaomba tu stop camera sijui nini.
Basi mimi namleta, naomba tu kamera izimwe. Namleta lakini naomba kamera izimwe.
Ah, kwanza uthibitishe una mahusiano naye.
Kuna meseji zenu, mnaomba mama nimsomee baadhi ya meseji zao. Kwanza huyu tungemuonesha kwenye screen.
Anajua wewe unapoteza muda wa nini? Huyo anajua kila kitu. Anataka kutufanya sisi wajinga hapa. Kwani message si za kwako wewe umechati naye humu? Usichokijua ni nini mpaka unabishabisha hapa?
Kwa mama kuonyesha message zangu yani.
So kaamua hii simu ni ya kwako.
Nisemaje?
Shika hii simu. Mpigie huyo bibi sasa hivi aje hapa. Sasa hivi nataka kumuona hapa.
Una mahusiano naye kweli kaka?
Sina mahusiano na mtu yote. Nina mahusiano.
Wewe single kwa hiyo.
Nina mpenzi wangu mmoja nishamtambulisha kwa mama yangu.
Sasa umesema una mahusiano na mtu yoyote. Sasa huyu ni nyani au?
Huyo ndo mpenzi wangu. Sina.
Na huyo mama hapo aliyomshika kiuno.
Ni mama wa rafiki yangu.
Yaani huna aibu Brown, huna aibu wewe. Ah.
Brown, mbona hivyo kaka? Inakuwaje? Shida nini? Au kuna tatizo?
Kwani bro, kwani amekwambiaje toka umefika hapa amekwambia?
Mimi alianza kuja huyu dada alinitafuta jana akasema mmempiga na nini, mmepigana nini. Yeye anakusaidia vitu vingi, anakupenda kutoka moyoni, amekutambulisha hadi kwa ndugu zake. Na hata hii simu alinitumia hadi receipt, ni kweli amenunua kwa jina lake au hii simu ina receipt ya jina lako?
Kwa sijana anajibrand au aje yani?
Eh?
Anajibrand au ni
Aji brand, yeye anaongea ukweli kwamba vitendo unavyomfanyia sio mwisho siku unaenda kutoka na mshangazi kama huyu. Mama sijui huyu. Unamuomba iPhone 17 sasa hivi. Kwa hiyo iPhone watakuwa wanakupa wadada.
Mungu wangu.
Kuna chati zako humu unaomba iPhone 17 au sio?
Da.
Kwa maana yake iPhone inakutoa roho.
Mimi siweka nikaweke wapi sura yangu mimi.
Mama naomba nisamee mama.
Ni aibu mama.
Naomba tukaongelee nyumbani basi kama vipi.
Akusamee kwa kosa gani?
Tukaongelee nyumbani mama.
Sitaki cha nyumbani. Jana nilikuuliza nyumbani hukusema chochote. Sitaki msamaha wa aina yoyote. Nataka huyo mama aje hapa ili swala liishe hapa hapa. Ili liwe funzo kwa watoto wengine wenye tabia kama za kwako. Mtoto wangu ndio, lakini naniuma, lakini sina namna. Nafanyaje? Eh? Ili iwe funzo kwa watoto kama wewe kutembea na wabibi zao kabisa, wao wazaa mama zao. Huyo si bibi yako kabisa, amemzaa, amenizaa mimi kabisa yule. Wewe na kumfanya mke kweli?
Oya, Brown, mpigie basi aje hapa tumuone.
Sina salio kwanza.
Una?
Sina salio.
Mimi simu yangu inasalio, tumpigie. Tajie namba yake.
Shemeji simu yake inasalia. Ila ni kweli huyo bibi ni mpenzi wako, ni bibi wako.
Sio bibi yangu.
Ni nani?
Ni mama rafiki yangu. Sometimes na mimi namuita mama, ni kama mama yangu.
Kwa mama yako ndo unamshika kiuno.
Amna.
Hivi Brown, kwa ushahidi wote huu bado unakataa kweli? Au tuonyeshe?
Ah, basi msigombanie simu jamani. Ugomvi usije ukaanza hapa. Don't fight in the laboratory, please. Mbona unamwangalia jicho baya hivyo? Shida nini Brown? Mama huyu anaweza baadaye akamsumbua huyu. Unajua vijana mjini anaona hapo anaharibiwa mgari. Kumbe sisi tunamwepusha na mahatari ya dunia. Mbona unamtumia message? Mama anamtumia message wa mshangazi wake. Unaona? Anataka kumshaurisha usifike. Mbona unamtumia message?
Mama, sikiliza mama.
Mbona unamtumia message? Anataka asifike.
Leta simu.
Hebu soma hiyo message hapo. Namtumia ili asifike au? Utaki tumuone, utaki watu wamuone wajue mambo mnayofanya.
Aacha hapa hii simu.
Sina salio sasa. Mama nitafute namba yake na namba yake.
Sasa mbona unatuma message? Namba inapatikana kwenye message.
Mama, naomba nione.
Chukua hii namba, piga hiyo simu.
Naomba nione.
Alafu nipe mimi niongee naye.
Ila nipigie mwenyewe niongee naye mwenyewe.
Stop. Tena usinivuruge unajua.
Sema hiyo ili awe rahisi huyo kuja mama, apigiwe na huyu huyu mama. Umesikia mama? Tafadhali nakuomba ili huyo rais kuja hapa apigiwe na huyu huyu amwambie aje.
Mama, hivi unajua amesemaje? Eti mke wangu usipokee simu kweli, angalia.
Mke wangu usipokee simu, kimenuka. Mama na yule ebitoke wangu wamekuja kwa jamaa
Bro, sikia basi nakuomba uzime kamera.
Yaani mie bitoki.
hajamaliza. Kwa huyu dada Ebitoke.
Sasa tunaongea lakini naomba uzime kamera.
Huyu ndo dada Ebitoke.
Naomba uzime kamera. Naomba uzime kamera.
Ngoja kwanza, huyu dada ndo namuita Ebitoke.
Hapana. Naomba uzime kamera.
Ebitoke nani? Ebitoke mimi.
Bro, zima kamera.
Au Ebitoke mama yako, Ebitoke nani? Mimi ndo Ebitoke.
Hamna. Hamna.
Ebitoke nani wewe umeandika message?
Okay, sawa. Nakubali yote lakini naomba uzime kamera kwanza.
Ebitoke nani? Sema kwanza.
Hamna,
Umemaanisha nani Ebitoke? Si hapa umeandika na huyu Ebitoke wangu.
hamna bitoki.
Sasa mbona umetoa, umecancel? Bwana huyu jamaa anamtumia message huyo mama asije, sijui huyu mama, sijui na Ebitoke wangu, sijui maana yake anamaanisha huyu dada Ebitoke.
Sikiliza babangu.
Kwa msaada wote anaokupa.
Brian.
Nisikilize babangu.
Ndio.
Mimi ndo lomzaa huyu mtoto. Na huyo mbibi namtaka nimuone hapa. Yeye ndo atakayepiga simu hapo amwite huyo bibi aje hapa. Yaani hiyo halina mjadala.
Nadhani ameshanielewa, haina haja ya kuongea maneno mengi tukapoteza muda.
Jamani, unanikosea. Unanikosea sana mimi jamani.
Mpigie simu huyo bibi aje hapa. Nimemaliza, siongei tena.
Mpigie basi kaka.
Naomba huyo bibi aje hapa.
Sina salio mama, sina.
Mpe hiyo namba. Alafu mpe hiyo simu. Tumesha copy hiyo namba.
Huyo atatuma message huyo tafadhali.
Atumi message anapiga, piga simu. Alafu mwambie.
Sina salio.
Mpe simu.
Nipe namba nimpigie.
Kama nani tunaonekana vizuri kweli? Hamna giza.
Anapigana piga sina mimi au?
Mpe simu aongee yeye.
Mpe aongee yeye, itakuwa rahisi kuja. Umesikia dada? Mpe tu aongee naye, itakuwa rahisi kuja.
Mpe hiyo simu.
Sema ungempigia kwenye simu kubwa huku huku. Ungempigia hivi kwenye simu kubwa. Umesikia dada? Toa lock ampigie huku huku.
Hiyo namba anaijua huyo mpenzi wake, mwache ampigie.
Itakuwa rahisi.
Atoa loki yake sinaijua au umechanganyikiwa?
Ah, basi nimesahau. Wewe umeondoka simu mara kwanza tena mara kwanza simu ishakuwa kwako ichukue basi. Maana nishaona mambo yashakuwa mengi kama
Ila hata hivyo simu si alinunua yeye au
sasa bro, mimi siwezi, yaani mtu hawezi kunipelekesha maisha yangu kwa ajili ya simu yake.
wewe chako nini? Simu yako kama wewe hawezi kupelekesha, mbona unatumia kisimu cha kubinya binya?
Hawezi kunipelekesha kwa ajili ya simu yake. Kama simu yake anaitaka mimi nitamrudishia, asinifanye mimi ni
Jeuri anazo. Sikashamuomba huyo mshangazi.
jeuri gani? Nipawe.
Najua mwenyewe.
Mpigie hapo huyo mama. Brother, mbona zunguka zunguka? Si namba unayo kumpigie? Sasa mbona unaanza kumtumia message, shida nini? Muda huo ulikuwa unamtumia message ya nini?
Sijatuma message.
Huyo message ambayo ulikuwa unaandika ya nini?
Sijatuma message.
Naomba weke loud speaker tafadhali. Weka basi loud speaker.
Hadi simu loudspeaker.
Eh?
Hadi simu loudspeaker.
Weka loud speaker tusikie.
Naongea naye mimi au naongea naye wote?
Ah, sasa si wote tusikie kaka. Weka loud speaker hapo tafadhali.
Ongea naye wewe basi.
Eh?
Ongea naye wewe.
Wewe hebu acha kubishana na mkubwa.
Unafikiri hiyo issue nzito?
Yaani umeshakosea bado unaleta ujeuri, sio?
Hello.
Hello.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.